Kwenye mkutano wetu hii leo, ambapo dhamira kubwa ya mkutano huu ni kutangaza rasmi kuanza kwa wiki ya Simba pamoja na maandalizi yote kuelekea siku ya Simba kwa maana ya Simba Day. Lakini kama ambavyo mnafahamu, kila mwaka tumekuwa tukijaribu kufanya jambo jipya, kufanya mambo mapya kwa ajili ya kuongeza thamani ya tukio letu, kwa ajili ya kuongeza ubora wa tukio letu na kwa ajili ya kufanya mambo ya kibunifu. Safari hii tumeongeza thamani kubwa kwenye siku yetu ya Simba pamoja na wiki yetu ya Simba, na ndiyo maana mkutano wa waandishi wa habari hii leo unafanyika katika mazingira tofauti sana na ambayo tumezoea kufanya huko nyuma. Tuko hapa katika ofisi za shirika la reli Tanzania TRC, ambapo tunakusudia kufanya jambo kubwa na jambo la kihistoria siku ya tarehe 24. Lakini mbele yetu tupo na viongozi mbalimbali kutoka idara, kutoka maeneo mbalimbali, tukiongozwa na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, lakini vile vile tuko naye ndugu yangu mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kadogosa, lakini vile vile tuko naye ndugu Masesa Agustino pembeni mwa CEO, yeye ni kamishna wa uhifadhi hifadhi ya Mikumi au mhifadhi mkuu hifadhi ya Mikumi, naye tuko naye hapa. Lakini vile vile tupo naye Nasor Galamatatu, yeye ni afisa masoko kutoka Bodi ya Utalii Tanzania. Kwa hiyo hapa tu peke yake ni ishara ya kwamba ziko taasisi tatu kubwa ambazo zinakwenda kushirikiana pamoja ndani ya wiki ya Simba, na lengo letu ni kuendelea kufanya utofauti mkubwa katika matukio yetu. Sasa kabla ya kuja kupeana ratiba nzima ya matukio ya wiki ya Simba, nichukue nafasi hii kumkaribisha afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba atueleze muunganiko wa taasisi hizi kwa maana ya hifadhi ya Mikumi, TTB, TRC pamoja na Vodacom unalenga kuleta kitu gani kwa Watanzania na kwa wanasimba kwa ujumla. Karibu.